Anza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Time nyingine tena tunakutana Jicho la Uswazi, sehemu salama kabisa ambayo unaenda kufahamu kile kinacho happen kuhusu entertainment ya Tanzania. Na kwa sababu sisi ni wana Uswazi pia bwana, tunadondoka Uswahilini kwa ajili ya kucheki yale maisha na harakati nyingi zinazowahusu mastaa na watu maarufu wanaofanya entertainment ya hapa nyumbani Tanzania. Leo tunafika mpaka nyumbani hapa pande fulani hivi ambapo ni home kwa Sister Fey pamoja na mume wake Holstar. Tumekuja hapa ili tuweze kufahamu maisha ya hapa pia, kwa ukizingatia kwamba watu wengi wanafahamu sana maisha ya Sister Fey kule kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tukasema tufike hapa nyumbani kwa Sister Fey ili tufahamu pia maisha ya hapa nyumbani yanakuwaje na watu pia waweze kuona. Hodi. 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 Oh, mambo vipi? Uko poa?
Eh bwana, mshaanza kuja na makamera
Sisi ni Jicho la Uswazi, sisi tunafuatilia harakati za mastaa ambao wanafanya entertainment, lakini tunafuatilia pia maisha yao ya huku mtaani ili tuweze kuwaelimisha pia jamii. Tukasema tumtembelee Sister Fey kidogo.
sana, umewasiliana naye?
Hatujawasiliana naye.
Pia mna surprise tu kuja kwenye milango ya watu sasa hivi mnagonga hata mjui watu wanafanya nini, wana issue gani, mnakuja tu mwanangu. Mmewasiliana
Tunaomba tupige story kidogo na Sister Fey. Tunaomba tuongee.
naye?
Hatujawasiliana naye.
Ah, si unaona.
Tunaomba tuongee naye. Tunasubiri ruhusa kidogo jamani ili tuweze kuonana na Sister Fey kwa sababu tumekuja tu kumshtukizia na nini, hakuwa anajua taarifa yetu. Kwa hiyo tunaomba ruhusa kidogo ili tuweze kuzungumza naye. Hodi. Hodi. Okay. Asante sana kaka. Hapa ndo nyumbani kwa Sister Fey ambapo tumefika kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu kuhusu maisha yake ya mitandao ya kijamii lakini pia maisha yake binafsi ya hapa nyumbani. Sister Fey, mambo vipi?
Safi, mambo safi.
Poa. Kuta hapo unaimba usinichapie.
Karibu. Mbona mnakuja bila taarifa nyinyi?
Yeah, tumesema tu surprise of course pia kuhusu ngoma yenu ya usinichapie. Ni ngoma ambayo umerelease siku kadhaa hivi. Inafanya poa of course. Tukasema ni jambo muhimu sana pia tukifika hapa ili tupige story mbili tatu. Mambo vipi Holstar?
Safi, niambie.
Uko poa? Naona ulikuwa unamwimbia Sister Fey kidogo usinichapie.
Amna, tunajua tunafanya fanya mazoezi tukikaa nyumbani kama hivi lazima vitu kama hivi vihusike. Tunajua wasanii sisi.
Unakuja kuperform live unajua eh?
Yeah.
Ya, kwa hiyo tukija kuperform live ili tusipate tabu, lazima tunakuwa tunaimba namna hii.
Tuanzie hapa kwenye usinichapie. Ni ngoma ambayo mmerelease siku kadhaa zilizopita. Labda mpaka sasa hivi mapokeo ya wale fans wenu kwenye hii ngoma yapoje?
Mapokeo ni mazuri. Tunashukuru Mungu, ni mazuri sana. Tunashukuru.
Pia unakutana na changamoto moja kwamba kwenye mitandao yako ya kijamii zile akaunti zako zimefungiwa kwa muda. Pengine kwenye kurelease ngoma hii hapa imekuletea shida gani kwenye kuisupport kazi yako?
Imeniletea shida kwa sababu sijaposti kwenye peji yangu, lakini timu Hamisa Mobetto wamenisupport, Mange Kimambi kama mliona, Chege Chigunda wamenisupport sana. Kwa hiyo naona kama safi tu, yani mimi mwenyewe sijafanya lakini ndugu zangu wamefanya. Alhamdulillah.
Ni nani alikuwa wa kwanza kuwaza idea ya hii ngoma ya usinichapie?
Idea niliwaza mimi nikamshirikisha mke wangu, nikasema kwa nini tusifanye kitu kama hiki? Ya, idea ilitoka kwangu.
Kitu gani cha kwanza kabisa ulikifikiria mpaka ukasema hii ngoma ngoja iitwe usinichapie?
Sio usinichapie, wasinichapie.
Wasinichapie.
Ya, unajua mahusiano ya watu wengi yanavurugika, yanaingiliwa na ibilisi, unajua. Na sio kwamba yanavurugika kawaida, lazima kunakuwa kuna mtu ameingilia, aidha mwanaume au mwanamke. So nilifikiria kwamba mahusiano mengi yamevurugika, ukija kuangalia ndoa nyingi hata za mastaa zimevurugika, lakini kuna mtu aliyesababisha, umeona? So mimi niliona kwa nini nisitafute idea wasinichapie? Maana yani nilikuwa naomba wauni wasinichapie mke wangu, najua wasinichukulie mke wangu au wasinichukue mimi wakamwacha mke wangu kwenye matatizo, wasimchukue mke wangu akaniacha mimi kwenye matatizo. Si unajua mapenzi hayatabiriki. Yeah, ndio vitu kama hivyo.
Okay, turudi kwa Sister Fey. Sister Fey, umekuwa ukifanya vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Ulifanya movie, ukawa unafanya masomo fulani hivi ya mapenzi kwenye mitandao kama Instagram, sasa hivi unafanya music, lakini the same time vitu vyote unavifanya kwa uwezo mkubwa sana. Labda ni nini siri ya kipaji chako au ni nini, yani nini ambacho kimejificha kwa Sister Fey ambacho wengi hawakifahamu?
Talent, kujiamini, kujielewa. Kwa hivyo tukizungumzia talent na talent toka nimezaliwa unajua eh?
Naweza kufanya vitu vyote. Ukiniambia igiza sasa hivi naigiza, ukiniambia imba sasa hivi naimba. Lakini pia kujiamini pia kunachangia. Maana unaweza ukawa na talent alafu ukawa hujiamini. Kwa unaweza usiweze. Kama mlikuwa mnaona tulikuwa tunakwenda kwenye ma event mbalimbali, tunakutana na nyinyi wengi kweli. Lakini mimi sijali, nitaongea na nyinyi yote, nitamaliza na nitaondoka. Kwa hiyo kujiamini, talent ni kitu ambacho kinanifanya niweze kufanya vitu vyangu kwa nafasi zaidi.
Okay, kutokuwepo kwako kwenye mitandao ya kijamii of course, hususan pale Instagram pia kumekuletea changamoto gani hususan kwenye kile kipindi chako ambacho ulikuwa ukikifanya cha kutoa elimu kuhusu masuala ya mapenzi?
Kutokuwepo kumeniathiri
Sana.
sana, kwa sababu watu wananimiss pia. Though hao hao ndio walopeleka taarifa kwamba labda nakosea na nini na nini, lakini baada ya kuona nimeolewa, sasa okay, kumbe mwanamume maana gumzo kubwa mwanamume mdogo, sio? Lakini after hapo kumbe kaoa. Kwa hiyo mtu akishaoa tena huwezi kumuita mwanamume mdogo ama huwezi kumuita kibenteni. Ameshaoa, ni mume wa mtu, unajua. Kwa sasa watu wanaona okay, kumbe Fey anatuelimisha. Sasa wanajirudi, wanaona wananitamani, wananipenda. Mimi naelimisha tu, unajua, ndio nakula na post, namnawisha mume wangu mkono na post. Ile ni kumkumbusha mwanamke mwenzangu aliye nyumbani, Asimchukulie poa mwanaume. Yaani usimzoee. Ukimzoea mume imekula kwako kabisa. Hutakiwi kumzoea. Unatakiwa kila siku uangalie kitu kipya, kitu gani unafanya kwake. Na kama sio kipya basi uwe na viubunifu tu mbalimbali ili muweze kulinda mapenzi yenu. Yes. Kwa hivyo mimi nilikuwa nawakumbusha, lakini kwa sasa ile elimu hawaipati, lakini sio wao tu, kwa sababu kitu nakipenda. Kwa hiyo na mimi pia kinaniumiza. Yaani da sifanyi kitu ninachokipenda. Kwa sababu nilikuwa nikifanya nafatwa, napewa hongera. Yaani mimi kwangu furaha. Unajua
Okay, Sister Fey, nikikwambia nikupe nafasi kidogo umwambie kitu chochote cha mahaba mume wako Holster, unaweza ukamwambia kitu gani?
ya viko vingi vya kumweleza mume wangu.
Hebu tumueleze kidogo sasa tuone na wale watazamaji waweze kuona.
Ya vingi sana. Unajua wakati naanza mahusiano naye nilipata tabu sana sana, kiasi ambacho kama ingelikuwa sio jasiri pengine ninge give up. Yes, lakini nilipambana, nilitukanwa mpaka nikaolewa. Unajua Elias, nikwambie tu nakupenda sana. Mimi ndio yule mwanamke nilikuwa nikitukanwa asubuhi, mchana na jioni, nikiambiwa wewe ni mjukuu wangu, wewe ni mwanangu, sifanani nawe. Mambo mengi sana nimepitia. Umeona mume wangu Elias, nifanye malkia, nikufanye mfalme mume wangu, usiniache. Nakupenda. Asante kwa kunioa pia. Nakushukuru, asante sana. Nampenda mume wangu jamani, naombeni msiendelee kunitukana. Nimetoka naye mbali mwenyewe jamani. Na moyo sio jiwe, naumia. Na labda tu niwaambie kitu, hata Mama mkwe wangu hakuwa ananipenda, lakini ni kwa sababu tu ya yale mambo nilikuwa nikiyafanya mtandaoni, kukatika mauno, kuposti maskini, akanichukulia ni mwanamke muhuni, sio mwanamke mzuri, ni mwanamke mbaya, atamtesa mwanangu. Nayajutia, najuta kwa nini nilifanya vile. Mama mkwe wangu najuta, lakini mashabiki zangu najuta pia, hata kwa watoto, familia, majirani, ndugu, najuta kuyafanya niliyoyafanya. Yes, nilikuwa nafanya kiki niweze kusikika, maskini watu waweze kumjua Fey, but si kwa maana mbaya. Sijawahi kuwa muhuni, japo nilishawahi kuhojiwa na watu mbalimbali na nikasema mimi ni malaya. Hapana, Tanzania yetu bila ya kufanya kiki za ajabu hujachomoka. But from now siwezi kufanya tena vitu kama hivyo kabisa, siwezi. Nimeshaolewa, nampenda mume wangu sana sana, nakupenda. Yes,
Okay, Holster, pengine na wewe mwambie kitu sasa Sister Fey kwa ile love ambayo anakuonyesha na kwa jinsi ambavyo unaishi naye.
Nampenda. Nakupenda.
nakupenda pia. Usiniache. Waja wanasubiri uniache mume wangu wanicheke. Nakupenda mume wangu,
Nakupenda pia.
wewe ni mtume, mimi ni Bi Hadija, wanatakiwa watambue hilo.